Mnavyoelewa ndugu waandishi wa habari, shughuli yetu kubwa kama mamlaka ni kusimamia shughuli za ununuzi wa umma tukishirikiana na idara mbalimbali na taasisi nyingine za umma. Na serikali kwa kawaida, mnaelewa, inatumia kiasi kikubwa cha bajeti yake kwa ajili ya ununuzi wa umma. Kwa hali hiyo basi, naomba nichukue nafasi hii kuwaambia na kuwajulisha kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, yani mamlaka yetu kwa maana PPRA, na nchi yetu ya Tanzania tumepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Naomba nirudie hilo. Nchi yetu imepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki ambalo litafanyika nchini kwetu tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka 2024 kule mkoani Arusha, ambapo nchi zote za Afrika Mashariki zitashiriki. Tanzania sisi tukiwa ndio wenyeji wa jukwaa hilo. Nchi nyingine ambazo tunategemea zishiriki ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini, Somalia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini pia kuna nchi nyingine zitakazoalikwa kama Zambia, Botswana, Afrika Kusini, Zimbabwe, lakini pia Seychelles, Senegal, Nigeria, zote hizo tutazialika kushiriki kwenye jukwaa hili. Sasa kwa sababu ni jukwaa la nchi za Afrika Mashariki na nchi kadhaa ambazo tutazialika kushiriki, napenda kuwajulisha kwamba tumepata bahati kwamba jukwaa hili litafunguliwa, ufunguzi wake litafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia pamoja na kufungua jukwaa hili la Afrika Mashariki atazindua mfumo wetu wa ununuzi wa umma kwa maana ya NeST. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbili kubwa. Moja, atazindua jukwaa, lakini pia atatufungulia jukwaa la mkutano huu, lakini pia mfumo wetu wa NeST ambao mnaujua vizuri ndugu wanahabari utazinduliwa tarehe 9 mwezi wa 9 2024. Lakini pia pamoja na jukwaa hili kuzinduliwa na kufunguliwa na Mheshimiwa Rais, litafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 12. Kwa maana uzito uliopo ni mkubwa. Kwa hiyo rais wetu atafungua jukwaa, atazindua mfumo na Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja kufunga mkutano wetu tarehe 12. Sisi kwetu kama waratibu na wasimamizi wa ununuzi nchini, hii ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa na mwenye mamlaka kuja kuona na kufungua mkutano wetu wa nchi za Afrika Mashariki, lakini na kuzindua mfumo wetu wa ununuzi wa umma. Jukwaa hili la ununuzi la Afrika Mashariki ambalo linajulikana kama the East African Public Procurement Forum limekuwa linaendeshwa kwa miaka 14 iliyopita tangu lilipoanza mwaka 2008 kule Uganda, ambapo kama Tanzania tumekuwa ni washiriki kila wakati, na sisi mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma tumekuwa tunashiriki. Aidha, hii itakuwa mara yetu ya 4 kuandaa jukwaa hili. Nimesema limesha tangu 2008 tumebahatika kuandaa mara ya 3 huko nyuma, na sasa tena tunaandaa. Jukwaa hili linatarajiwa kuwa na washiriki wapatao 1000 kutoka nchi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sisi Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini, Somalia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini na nchi nyingine za Afrika ambazo nimezitaja. Lakini pia ushiriki wa Benki ya Dunia utakuwepo, ushiriki wa UNDP utakuwepo, lakini pia sekta za umma, sekta binafsi, mashirika ya kitaaluma, asasi za kiraia, pia na taasisi za mafunzo ndani ya nchi yetu na watu wengine watashiriki. Na pia nichukue muda huu kuwakaribisha na nyewe wanahabari kushiriki katika jukwaa hili. Ndugu wanahabari, malengo ya jukwaa hili ni pamoja na kutoa fursa ya kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika masuala ya ununuzi kwa nchi za Afrika Mashariki ili kuleta maendeleo endelevu ya sekta ya ununuzi wa umma na uchumi wetu kwa jumla. Hili ni tukio ambalo linawakutanisha pamoja na kuleta mwingiliano kwa wadau mbalimbali wa ununuzi wa umma na kutoa fursa kwa wadau kuwasilisha kero zao au changamoto zao na juhudi zao za kuboresha na kujenga mazingira rafiki ya ununuzi wa umma katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ndugu wanahabari, pamoja na hayo yote, kupitia jukwaa hili sisi tunaona kuna faida nyingi tutakazopata. Nchi zote za Afrika Mashariki kukutana nchini kwetu kule Arusha, tunahakikisha kwamba hiyo inasaidia kuimarisha na kubadilishana maarifa katika vyombo vya udhibiti wa ununuzi wa umma katika nchi wanachama Afrika Mashariki. Lakini tunaimarisha uwajibikaji na uwazi katika utendaji wa kazi na kuboresha mifumo yetu ya kitaasisi ya utendaji katika ununuzi wa umma. Lakini jukwaa hili sisi kama mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA litatupatia fursa ya kujifunza, lakini pia kupashana habari muhimu kwa ajili ya kuendeleza tasnia ya ununuzi wa umma. Lakini kwa njia hii pia tunaamini tutapata mawasilisho mbalimbali yatakayotuwezesha kujenga uwezo wetu katika ununuzi wa umma. Lakini katika kongamano hili pia kupitia wajumbe kutoka kanda mbalimbali tutapata fursa ya kushirikiana na kuelezana mbinu bora zaidi za kuimarisha ununuzi wa umma. Na nipende kuwakumbusha kwamba, ndugu wanahabari, tangu tumeanza kutumia mfumo wetu wa NeST Julai 2023 mpaka sasa, sisi sote ikiwa mimi pamoja na nyie tunaona faida nyingi tunazozipata. Na kwa sababu mfumo huu umejengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, na kwamba pia fedha zote tutumia kujenga mfumo ni za kwetu sisi ndani ya nchi, na sisi tunaamini zimeongeza uwazi. Tunaamini pia tunaongeza uwajibikaji. Na ndio maana sasa, kwa sababu tumeanza kutumia tangu mwaka jana, tumeona ni vizuri uzinduliwe katika jukwaa hili. Sisi kwetu ni milestone kwa sababu tuna nchi za Afrika Mashariki zote, lakini sisi tuna mfumo mzuri ambao tunaona unaleta tija. Ni vizuri ukazinduliwa na watu wengine ndani ya Afrika Mashariki wajifunze kutoka kwetu jinsi viongozi wetu wa Tanzania wanavyothamini uwazi lakini na uwajibikaji.